Bana, kila siku nalalamika timu zilete mata player, lakini sio wata player kama huyu. We, si balaa hili. Huyu sio wata player, huyu balaa hili mnataka mlete hapa chaka chaka. Acheni bwana. Nimesema kweli timu leteni mata player, lakini sio wata player kama huyu. Eh bana, Girumugisha NBC Premier League. Ligi hii hapa ya Namungo, ligi hii ya Ken Gold, mnatuletea huyu mchezaji? Hapana. Chaka chaka, acheni. Naona kama mko serious kwenye hili dili. Yaani kila nikilala machali yangu ananicheza. Mbona hawa wako serious kwenye dili ya Girumugisha? Eh bana, mabeki gani tulionao NBC? Nataka mlete hili balaa sawa, timu zilete mata player lakini hapana. Kwa huyu hapa mmezidi sasa wanangu wa chaka chaka. Sawa, anasema kila siku leteni mwata player, lakini mwata player huyu hapana we. Hii NBC jamani, sio EPL wala Bundesliga. Hii ni NBC Premier League. Hapa timu ziko za madaraja ya chini, daraja ya juu ni timu mbili tu, Simba Sports Club na nyie chaka chaka. Mnamleta huyu ligi gani? Acheze wapi tena jamani? Naona mko serious kwenye hili dili. Yaani kila nikilala, yaani nimetoka kuamka hapa nikasema hapana. Hawa chaka chaka naonekana wako serious kweli, ni waonye. Eh bana, viongozi wa chaka chaka. Hii ni NBC Premier League, sio EPL wala Bundesliga. Nimesema sawa, leteni mwata player, lakini sio wata player kama huyu. We, huyu ni wata player huyu, sio wa Chobingo wala sio wa chaka chaka. Huyu ni wata player quality ya Ulaya, mtaka mlete NBC Premier League. Mtoto anakimbia kama kibelenge, yaani akikamali mbele anakuchukua kama mtoto mdogo. Eh bana we, acheni. Viongozi wa chaka chaka, acheni. Nimeona mko serious sana kwenye hili dili. Acheni viongozi wa chaka chaka. Nimesema leteni mwata player, lakini sio sample kama hii. Sampuli hii hatuitaki NBC Premier League. Bana, hii sio Ulaya, hii ni sio EPL. Hii ni NBC Premier League. Timu hapa za madaraja ya chini tu, timu za kawaida tu, kina Namungo hao, kina KMC, wakina Ken Gold, wakina Singida Black Star, vitimu palanta viko vingi. Mnaleta hii mashine ije icheze NBC hapa. Nimeona hili dili mko serious sana. Naona kama kuna wachambuzi wanalikomalia hapa, kuna userious upo kwenye hili dili. Na msemaji wenu ni andika andika vile bana. Acheni. Acheni chaka tuchaka. Nataka mwharibu hii ligi. Mnataka kuleta wana player bwana. Tunataka wale mata player lakini sio sampuli hii. We, huyu Girumugisha mlete NBC Premier League hapa. Ligi gani hii hapa? Kwa ligi ipi ubora huo kuweka na mawinga kama hawa? Usi we acheni. Kwanza chaka chaka acheni. Sawa, tunataka mata player nimesema, lakini sio mata player kama huyu. Eh bana, mcheki Make Smart Security. Akupe CCTV kamera za majumbani, CCTV kamera za maofisini, CCTV kamera za makampuni. Kama una godown lako anakufungia CCTV kamera. Wewe ukitaka CCTV kamera, mcheki Make Smart Security. Namba ziko hapo chini. Pigie Make Smart Security akupe CCTV kamera. Na anakuuzia CCTV kamera na huyo Make Smart Security anakufungia CCTV kamera. Yaani sio anakuuzia tu, na anakufungia CCTV kamera. Eh bana, chaka chaka. Acheni. Acheni kuleta mawata player wenu kama hawa. Nataka mawata player lakini sio sampuli hii. Ili si balaa hili hapa mnataka mletee kwenye ligi yetu hapa. Eh bana, katika usajili naomba usitimie huu wa Mabula kwenda Yanga. Eh bana, naomba usitimie, yani naombea usitimie hata kidogo. Eh bana, huyu Mabula mtu, huyu Mabula what a player, huyu Mabula what a kiungo. Eh bana, huyu jamaa mtu, huyu jamaa anakaba balaa. Yaani ile dimba la kati akiamua kabe anakabaga mpaka anachafukaga mwili mzima. Kwa hiyo hichi kitu naombea kabisa kisitimie hata kidogo. Eh bana, Mabula, nenda kacheze Ulaya player wangu. Kakiwashe Ulaya Bongo, achana napo. Chako chako kimpata mchezaji watatusumbua. Oya, tutakuwa tukai hapa Tanzania, tutaona chungu. Na hao wachelewe kukamilisha dili, maana walekage viongozi wao wanapenda ushindani ushindani. Viongozi wa chaka chaka. Sema kinanipa moyo wamefulia msimu huu. Wamekota zai chobingo huko ndani, watampata Mabula kweli. Mabula pale bila milioni 38, milioni 40 acheze timu yako mshahara kwa mwezi. Hiyo hela wanayo chaka chaka. Kama mokota zai chobingo huko Mashujaa ndani huko chobingo chororo huko ndani, mawataplea upalanta wameleta pale, hawana hela kumsajili Mabula. Hicho ndio kinanipa moyo kwa usajili waliofanya msimu huu, hawana hela kumpata Mabula. Mabula nenda Ulaya baba, kakiwashe Ulaya huko Azerbaijan huko Karabagi huko, kakiwashe, achana na utopolo. Chaka chaka hela kulipa hawana, watakudanganya hao. Mwisho utasaini mshahara wako unapokea chururu, si ndondo ndondo si chururu. Mara akupe mara akupitishe muda, usajili sipendi hata utimie. Wakimpata huu player chaka chaka. Eh bana, huyu jamaa anacheza, huyu jamaa anakaba, ilo dimba la kati weka anakichafua balaa. Kama namba 10 yako namba 8 yako nao sio wavunja kuni. Eh bana, mbona hiyo mechi wanatapika uwanjani? Huyu jamaa ni hatari. Kuna mechi alikuwa anacheza timu yake ya Shamaki, alikabaga mpaka alichafuka mwili mzima, matope tupu kajaa. Jinsi anavyokaba huyu jamaa. Azerbaijan ligi kuu ndo aje acheze hapa NBC. Sasa ataonea vitimu upanda vidogo vidogo hivi eh bana. Wewe nenda Ulaya tu mwanangu, achana chaka tuchaka. Watakuharibia tu muda wako. Yaani usajili sipendi kabisa utimie. Yaani kile kitu unasema usitimie huu usajili. We chako chako mpate uplayer watatusema hawa. Ila naamini hela hawana. Kama umekotokota zaji chobingo chaka ndani huko chororo. Mabula kusaini yangu atakulipa mshahara churu si ndondo. Hawaeleweki viongozi wa chaka chaka. Sema nao wanga viongozi wa chaka chaka likiwapanda, mnafanya usajili hata nyinyi mnashtuka tu wamesaini. Ila naamini hawana hela kumpata Mabula. Na kama hiyo hela nao tutaingilia hata sio wenyewe Simba za Club dili kati. Viongozi tunao wa Simba wanaweza wakaingilia dili kati tukampata sio wenyewe Mabula. Akakaa kwenye timu yetu. Ila aliposema Mabula nenda kacheze Ulaya mwanangu. Eh bana, kuna mchongo hapa kupitia 1xBet.
Beti na promo code yangu mimi, yani jisajili na promo code yangu mimi. Yani 1x Sport 255 unapata bonus ya asilimia 300. Eh bana, hiyo promo code ukitumia kwangu mimi kamera, yani 1x Sport 255 unapata bonus ya asilimia 300 kupitia 1xBet. Beti hapo sasa hivi na promo code wangu. Link iko hapo chini, ingia moja kwa moja na upeleka kwenye promo code yangu, andika pale ukishajisajili, andika kwenye promo code pale, kwa andika 1x Sport 255. Sawa, unapata bonus ya asilimia 300. Eh bana, hatari. Eh bana, kila siku nalalamika timu zilete mata player, lakini sio wata player kama huyu. We, si balaa hili. Huyu wata player, huyu balaa hili mnataka mlete hapa chaka chaka. Acheni bwana. Nimesema kweli timu leteni mata player, lakini sio wata player kama huyu. Eh bana, Girumugisha NBC Premier League. Ligi hii hapa ya Namungo, ligi hii ya Ken Gold, mnatuletea huyu mchezaji? Hapana. Chaka chaka, acheni. Naona kama mko serious kwenye hili dili. Yaani kila nikilala machali yangu ananicheza. Mbona hawa wako serious kwenye dili ya Girumugisha? Eh bana, mabeki gani tulionao NBC? Nataka mlete hili balaa sawa, timu zilete mata player lakini hapana. Kwa huyu hapa mmezidi sasa wanangu wa chaka chaka. Sawa, anasema kila siku leteni mwata player, lakini mwata player huyu hapana we. Hii NBC jamani, sio EPL wala Bundesliga. Hii ni NBC Premier League. Hapa timu ziko za madaraja ya chini, daraja ya juu ni timu mbili tu, Simba Sports Club na nyie chaka chaka. Mnamleta huyu ligi gani? Acheze wapi tena jamani? Naona mko serious kwenye hili dili. Yaani kila nikilala, yaani nimetoka kuamka hapa nikasema hapana. Hawa chaka chaka naonekana wako serious kweli, ni waonye. Eh bana, viongozi wa chaka chaka. Hii ni NBC Premier League, sio EPL wala Bundesliga. Nimesema sawa, leteni mwata player, lakini sio wata player kama huyu. We, huyu ni wata player huyu, sio wa Chobingo wala sio wa chaka chaka. Huyu ni wata player quality ya Ulaya, mtaka mlete NBC Premier League. Mtoto anakimbia kama kibelenge, yaani akikamali mbele anakuchukua kama mtoto mdogo. Eh bana we, acheni. Viongozi wa chaka chaka, acheni. Nimeona mko serious sana kwenye hili dili. Acheni viongozi wa chaka chaka. Nimesema leteni mwata player, lakini sio sample kama hii. Sampuli hii hatuitaki NBC Premier League. Bana. Hii sio Ulaya, hii ni sio EPL. Hii ni NBC Premier League. Timu hapa za madaraja ya chini tu, timu za kawaida tu, kina Namungo hao, kina KMC, wakina Ken Gold, kina Singida Black Star, vitimu palanta viko vingi. Mnaleta hii mashine ije icheze NBC hapa. Nimeona hili dili mko serious sana. Naona kama kuna wachambuzi wanalikomalia hapa, kuna userious upo kwenye hili dili. Na msemaji wenu ni andika andika vile bana. Acheni. Acheni chaka tuchaka. Nataka mwharibu hii ligi. Mnataka kuleta wana player bwana. Tunataka wale mata player lakini sio sampuli hii. We, huyu Girumugisha mlete NBC Premier League hapa. Ligi gani hii hapa? Kwa ligi ipi ubora huo kuweka na mawinga kama hawa? Usi we acheni. Kwanza chaka chaka acheni. Sawa, tunataka mata player nimesema, lakini sio mata player kama huyu. Eh bana, mcheki Make Smart Security. Akupe CCTV kamera za majumbani, CCTV kamera za maofisini, CCTV kamera za makampuni. Kama una godown lako anakufungia CCTV kamera. Wewe ukitaka CCTV kamera, mcheki Make Smart Security. Namba ziko hapo chini. Pigie Make Smart Security akupe CCTV kamera. Na anakuuzia CCTV kamera na wewe Make Smart Security anakufungia CCTV kamera. Yaani sio anakuuzia tu, na anakufungia CCTV kamera. Eh bana, chaka chaka. Acheni. Acheni kuleta mawata player wenu kama hawa. Nataka mawata player lakini sio sampuli hii. Ili si balaa ili hapa mnataka mletee kwenye ligi yetu hapa. Eh bana, huyu atakocha chaka chaka mbona kashaanza kunichanganya wanangu. Mbona yuko serious kiasi hiki? Huyu Makubaniti mbona yuko serious wanangu? Yaani leo mazoezini muda wote yuko serious, anawaambia wachezaji tumeni akili, muda wote acheki na mtu. Tukimchekia Makubaniti huyu atakuwa watakocha kweli wanangu. Tukaona kocha wa kawaida, baadaye akaja kuwa watakocha kweli wanangu. Hapa ni muda wa kushtuka, kuanza mapema za kampeni za kumlostisha Makubaniti asio watakocha wanangu. Mbona yuko serious kiasi hichi? Yuko serious kama Pep Guardiola? Yuko serious kama Mikel Arteta? Yuko serious zaidi ya Mourinho. Oya, anasimamia timu kama Michael Carrick kwa Manchester United Makubaniti. Leo uwanjani yuko serious ya cheki hata na Max Nzengeli. Hajui sawa la cha tayari, yani muda wote yuko hivi. Hajui hata mawata sawa Yanga Afrika. Eh bana, tusipokuwa serious na Makubaniti, atakuja kuwa watakocha, atatusumbua kama Nabi huyu. Ni muda wa kumwahi Makubaniti ili asije kuwa watakocha. Nimeona mazoezini yuko serious. Kasha nichanganya. Tukipokuwa serious Makubaniti atakuwa watakocha kama Nasreddine Nabi. Maana anafundisha kama Michael Carrick fulani hivi, anakuja kumuona na Guardiola fulani unakataa. Mbona yuko serious? Yuko serious kama Pep Guardiola leo mazoezini. Acheke hata na Max Nzengeli, acheke hata na Diarra. We, huyu kocha gani huyu? Tusipomchukulia umakini huyu Makubaniti atakuja kuwa kama Nabi na atatusumbua wanangu. Ni muda wa kuanza kampeni za kumlostisha Makubaniti ili asije kuwa watakocha. Hawezi kuwa serious kiasi hichi mazoezini afu tukae kimya. We, hapana. Mazoezi ya leo tu anaonyesha serious wa kiasi hivi. Wachezaji muda wote anaambia tumeni akili. Anamuita mchezaji wa Yanga anamwambia fanya hivi, tumia akili. Tusipokuwa serious atakuwa watakocha huyu. Mimi nawaambieni. Sasa hivi ni kocha wa kawaida tunamuona. Lakini tusipokuwa serious tukamwekea manani, atakuja kuwa atakocha Makubaniti, atatusumbua kama Nabi hapa Tanzania. Ni muda wa kuwa serious kuhusu Makubaniti. We, kwa nini uko serious kiasi hichi mazoezini? Na ni mazoezi ya siku ya kwanza. Siku ya kwanza kidogo acheke hata na wachezaji. Siku ya kwanza hajacheka hata na mchezaji yoyote. Yeye yuko serious na bench, yuko serious na maplayer. Hana star, hana wata player, hana player. Yeye mtu yoyote anamuona kama mwangosi tu. Eh bana, tusipokuwa serious na Makubaniti Atasumbua. Mcheki Make Smart Security. Akupe CCTV kamera za nyumbani, CCTV kamera za maofisini, CCTV kamera za makampuni. Kama una godown yako, mpe Make Smart Security akufungie CCTV camera. Anauza CCTV camera bei rahisi. Kama una ofisi yako, mpe tenda Make Smart Security, tajiri wangu, akufungie CCTV camera. Kama una godown lako, mpe Make Smart Security akuuzie CCTV camera na akufungie ofisini kwako, anafungia nyumbani, anafungia CCTV camera nzuri, CCTV camera zimenyoka. Mcheki Make Smart Security. Namba ziko hapo chini. Kama unahitaji CCTV camera kweli nzuri, niamini mimi kamera, mcheki Make Smart Security akupe CCTV camera. Huyu Makobangiti kashaanza kutuchanganya. Ni muda wa kwenda kununua CCTV camera kwa Make Smart Security na kumwangalia kwamba vipi, anaweza kawa atakocha kweli huyu tukamwacha wa kawaida.